Kama kuna jambo jema sana kwa mwanaume ni pale ambapo utafika destination ya kusema gadhe, hapa nilipofika nimekuwa. Na kipimo peke yake cha mwanaume kuonesha kwamba sasa hapa alipofika amekuwa ni kuoa tu. Yaani ukifika sometimes unasema inabidi niwe na mwenza wangu. Kwenye dini zote zinazoamini kwenye uumbaji, hata wapagani wanaamini kwamba kuoa ni baraka, kwa sababu unaenda kutimiza yale yaliyoandikwa kwenye maandiko. Nendeni mkaijaze dunia. Sio kuzaa tu, muijaze, yani maana yake watoto kibao. So mwanetu Stephen Aziz amefanya jambo moja la kishujaa. Jana alipeleka mahari bigi. Kwa jamaa ametoa mahari bigi sana. Milioni 30, ng'ombe 30, na tena sio mang'ombe madogo madogo. Mang'ombe makubwa, si kule Rwanda yanaitwa runya. Mang'ombe fulani hivi yana mapembe, ni makubwa sana. Na kwa kabila la Wanyamwezi ng'ombe akiwa na mapembe yale kimsingi wewe unakuwa umeonesha heshima. Lakini kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo havikutajwa moja kwa moja. Msimamizi kama baba alikuwa ni Engineers, ndiye aliyesimama kama baba, na kwenye red carpet Engineers alizungumza kwamba mama yake amemkabidhi Aziz Ki, kwamba yeye amekabidhiwa Aziz Ki na alisimama kama baba kwa sababu hakukuwa na ndugu yoyote kwenye utolewaji wa mahari kutoka kwa Aziz Ki zaidi ya washikaji zake ambao wapo ndani ya kikosi ya Yanga, Engineers na baadhi ya watu wa karibu. Hakukuwa na mtu yoyote yule kutoka Burkina Faso. Sidhani kama huyo mtu ameweza kutoa milioni 30, ng'ombe 30. Maybe ukienda kule mfano kule nyumbani kwetu kule ndani ndani ukisema ngoja ukanunue mang'ombe kama yale, kwa sababu nyumbani kule ni kijijini, utanunua let's say milioni 100, no, milioni 1,500,000 au milioni 1,200,000. Mpaka umsafirisha afike hapa Dar es Salaam, maana hapo unazungumzia milioni 2 kwa ng'ombe mmoja. So kwa ng'ombe mmoja kama ni milioni 2, ng'ombe 30 tunazungumzia milioni 60. And then zungumza na zile milioni 30 tunazungumzia milioni ngapi? 90. Weka na hivyo vitu ambavyo ni makorokoro korokoro, si mjomba akapewa nini, si nini kapewa nini nini nini, kwa ujumla wake zinafika milioni kama 100. And then angalia the way ambavyo ile shughuli ilivyopambwa, kulikuwa hakuna gari nyingine, VST vile vinapigiwa gaoni vinajikunja havikuwepo pale, alikuwa amepaki ma Range Rover my friend. So naamini maandalizi pia ilikuwa ni maandalizi ambayo yalikuwa ni huge. So ninaamini kwamba Aziz Ki asingekosa pesa ya kumsafirisha hata mama yake ambaye ameanza kustruggle naye. Mama yake alimtoa Aziz Ki akampeleka Sevilla, Hispania. After kufeli akamrudisha akampeleka Mimosa. Engineer ameenda kumsajili Aziz Ki. Sehemu peke yake engineer aliwazidi Young Africans ni wakati Mimosa anaenda kucheza Morocco. Engineer alisafiri akaenda Morocco. By that time mama yake pia alikuwa yupo Morocco kumsupport mtoto wake. Akapata wasaa wa kupiga story na mama yake. Mama yake akamkaribisha nyumbani kwake kwa ajili ya chakula. Na huko ndipo dili la Aziz Ki kuja Young Africans lilipofungwa. Na hiko ni kitu pekee yake kilichompa engineer credit vibaya sana. So Simba wao walikuwa na dili na team na wakala wa mchezaji. Lakini engineer akaenda beyond. Anadili na team, anadili na wakala, and then anadili na mama yake. So ninaamini kwamba kwenye ile eneo asingekosa pesa kumsafirisha mamake. Of course, hayo ni mambo ya kifamilia, hatuna sababu ya kuyaingilia. Hata mimi mwenyewe naweza nikaoa, hakuna mtu hata mmoja kutoka kijijini kwetu akaja Dar es Salaam. Ni mambo ya kifamilia. You never know. Baada ya usiku niliona andiko kubwa sana la Maza akilalamika. I don't know kama ni yeye au si yeye. Sio mchongo wangu. Mimi nimekuja tujadili jambo moja. Psychological, Aziz Ki anaenda kuwa nani? Kuna baadhi ya wachezaji kadhaa ambao walikuwa wazuri sana, lakini baada ya kuoa kiwango chao kilikuwa kizuri sana. Miongoni mwa wachezaji ni pamoja na Ronaldinho Gaucho. After kuoa kiwango chake kilikuwa vizuri. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Adriano. After kuoa kiwango chake kilikuwa kizuri. Kuna mtu anaitwa Carlos Tevez, wengi mnamjua. After ndoa Carlos Tevez hakuwa na performance nzuri kwa sababu alikuwa na vitu vingi vya kutekea ikiwemo na swala la family. Son Heung-min, mchezaji wa Tottenham Hotspur ambaye amekuwa trained na baba yake. Baba yake alimwambia usije ukaoa ukiwa bado una ndoto za kutimiza kimpira. Ukishaona kwamba umeshafika kwenye climax ya mpira wako pale unachokihitaji, nitakuruhusu kuoa. Haya si maneno yangu, ni maneno ya kwake yeye mwenyewe Son Heung-min, akieleza kwamba baba yake alimwambia kwa sasa usioe, akiweka wazi kwamba yeye yuko single, yuko singular, hana maswala ya mahusiano kwa sasa, sababu focus yake ni football. Ukishaoa ama ukishakuwa na mwanamke una focus na vitu vile, family na kazi. So Aziz Ki sio kama ana family, kuna watoto alionao na ni vitu kama hivyo, lakini kuzaa na mtu and then ukaendelea kutake care huyo mtoto ni tofauti kabisa na kuwa kwenye ndoa and then na kutake care ndoa yako. Sometimes utahitaji kukaa kambi siku 30 ama siku 45, itakuwaje kwa Hamisa? Aziz Ki hajafika ndani ya kikosi ya Young Africans. I hope so. Anahitaji kwenda mbali zaidi, anahitaji kwenda nje zaidi. So ikija ofa ya yeye kwenda Wydad, ikija ofa ya kwenda Libya, ikija ofa ya kwenda Afrika Kusini, ataondoka na Hamisa. Hamisa atakuwa amebariki. I don't know kwenye hilo upande, na sitaki kujua chochote kwa sababu pia hayo ni mambo ya kifamilia. Lakini najaribu kuangalia kwenye eneo tu moja, psychological Aziz Ki atakuwaje, kwa sababu akishafeli kwenye ile eneo automatic uwanjani ataflop, hata tuoneshe kitu kizuri. Kama utakumbuka kuna siku nimekupa story kumuhusu Marcus Rashford na mpenzi wake, kile kilichokuwa kinamtokea. Na mpaka sasa hivi Marcus Rashford amedondoka pamoja na mambo mengine ya kifamilia. Swala la mahusiano yeye pamoja na girlfriend wake ni kubwa sana. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja anazungumza jambo lake. Wapo ambao wanamuonea huruma Aziz Ki kwamba amepotea. Na kwa wale ambao tuna jicho la ndani, yani tunaweza kuangalia kwa ndani, unaona Aziz Ki yuko excited na hii ndoa kuliko hata Hamisa. Yuko excited big time. Jana niliona kwenye engagement ni miongoni mwa watu waliokuwa na furaha sana. Unajua mtu mwenye furaha hajifichi. So excitement yake ilikuwa ni kubwa sana. Asije Hamisa akamneutralize. Hamisa akimneutralize maana yake tunaenda kumpoteza Aziz Ki. Lakini hatakuwa mchezaji wa kwanza wa kimataifa kupata mtoto na star ama kuoa star kutoka Tanzania. Kuna mtu mmoja anaitwa Ndikumana. Alikuwa ni Mnyarwanda fulani hivi, alikuwa ni hatari sana. Alikuwa akipiga ndani ya kikosi Simba. Bad thing ni kwamba I think alishafariki Ndikumana. Amezaa na Irene Uwoya. Yule bwana mdogo tunayemuona, bwana mdogo Irene Uwoya ni mtoto wa Ndikumana. And then walikuwa vizuri sana. So mimi naamini Hamisa anaweza kumjenga Aziz Ki na anaweza kumbomoa Aziz Ki. Sasa hivi mtu peke yake ambaye anaweza kumjenga Aziz Ki na kumbomoa Aziz Ki ni Hamisa Mobetto. Akipunguza drama, akampa courage, apambane, you have to fight, jamaa atafika sehemu nzuri sana. Na story moja nzuri sana inamuhusu Asensio, Marcus Asensio. After kusajiliwa ndani ya kikosi cha Real Madrid, alikuwa na girlfriend wake na wakafunga ndoa na stuff like that. Kuna mechi moja sikumbuki walicheza na nani, by the way, Marcus Asensio alipewa nafasi ya kucheza. Lakini miongoni mwa mchezo ambao Asensio hakuwa kwenye kiwango kizuri ni pamoja na hiyo mechi. Yeye mwenyewe kwenye interview yake anaeleza kwamba mara baada ya kutoka kwenye hiyo mechi kila mmoja alimnunia kiasi cha kwamba mpaka mke wake alimnunia na akamfokea, akawa anamuuliza maswali. Ulitaka kuja kucheza ndani ya kikosi cha Real Madrid? This how utaenda kucheza kwenye kikosi cha Real Madrid? Hiyo ndio effort utakayoonyesha ukiwa Real Madrid? Unahitaji kuwa mkubwa ndani ya Real Madrid kwa kiwango hiko? You can't make it. Hutaweza kwa sababu unacheza chini ya kiwango. Marcus Asensio anasema mechi iliyofuata alikuwa kama jini kwenye, yani anasema I was like a monster kwenye mechi. Anasema kila moment ya mechi, kila moment alikuwa anafika. Story hii inafanana kabisa na story ya Patrick Evra after kusajiliwa kwenye kikosi cha Manchester United akitokea Monaco. Anasema baada ya mechi ya kwanza tu kila mmoja alimpa pole, ikiwemo mke wake. Anasema nikupe pole kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikushauri utoke Monaco uje Manchester United, lakini najilaumu kwa nini nilikushauri vile, kwa sababu wewe hujawa tayari kupambania jina lako na kuwa mkubwa sana. Patrick Evra anasema next match Sir Alex Ferguson yeye mwenyewe alishangaa the way ambavyo Evra alikuwa anacheza. So Hamisa ana sehemu ya kumbuild Aziz Ki, anaweza akawa mtu bigi, anaweza kuipeleka Yanga sehemu na anaweza akabadilika, kwa sababu unaweza ona tangu haya mambo yameanza kukaa vizuri, Aziz Ki sio mbaya, amefunga hat-trick na nini. Kesho Yanga watakuwa na mechi, Kesho tarehe 19 yeye atakuwa anafunga ndoa, I don't know atacheza ama la, lakini Hamisa sasa ana mtihani wa kumjenga Aziz Ki, na Aziz Ki ana mtihani wa kuapprove what wrong, kwa sababu watu wengi wanamuona yeye kama vile amepoteza. Wewe kwako imekaaje? Unaona jamaa amekosea au jamaa amepatia, au uingilii mambo ya watu kama Josik? Maanake Josik yeye haingilii mambo ya watu, ila mimi sasa siingilie mambo ya watu nikatwe shingo. Bana, mimi nashukuru sana and bye bye.